Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani ya Bwana iwe pamoja na ninyi wapendwa. Nawakaribisha tena katika siku ya leo ambayo ni siku njema tena mbele za Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo aliyetaka tuweze kuwa tena pamoja katika siku ya leo. Kwa neema na baraka zake tumeweza kukutana tena ili kwamba tuweze kuzungumza habari za uzima wa milele. Amani ya Bwana iwe pamoja na ninyi. Katika lugha ya Kiebrania anasema shalom. Sasa ndugu zangu wapendwa katika Yesu Kristo, tuna somo letu ambalo tuko nalo ubaoni kama mnavyoona katika ubao wangu au kama mnavyoona kwenye ubao wangu, somo letu linaitwa kimo cha mtu mkamilifu. Kimo cha mtu mkamilifu. Sisi kama Wakristo tumeitwa kuwa wakamilifu katika Bwana, na wale ambao watakuja kunyakuliwa na Yesu Kristo ni wale walio wakamilifu tu. Mtu ambaye hajawa mkamilifu huyo asitarajie kunyakuliwa. Na tukaanza somo letu kama gisi Roho Mtakatifu alivyotuongoza, na hivi tunaendelea. Leo tutaanzia pale tulipoishia kwenye episode ya pili. Katika episode ya pili tulikuwa tumefika sasa kwenye hatua ya kwanza kabisa kulingana na Petro wa pili 1:5-7 kuhusu imani. Na katika swala hili la imani nikasema kwanza tutaanza kuona imani ni nini. Na kuhusu imani ni nini, nikawa nikieleza aina mbili za imani. Nikaeleza kwanza kwa juujuu imani ya kiakili, na nikajaribu kutofautisha imani ya kiakili na imani ya rohoni. Amen. Nafikiri ni hapo tuliishia katika episode ya pili. Unajua mimi ni mwalimu, nimefundisha kwenye shule ya sekondari muda mrefu kidogo. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba mwalimu anapokuja kuanza somo lake aliloachisha katikati kidogo, anafanya marudilio ya yale aliyofanya siku iliyopita, ili kwamba wale ambao walikuwa absent na wao pia waweze kujua wapi pa kuanzia. Semeni amen. Tunaenda hapa sasa kwenye imani ni nini? Imani ni nini? Somo la leo nitajaribu liwe fupi, ila lote kabisa nitaliconcentrate kwenye imani. Katika maelezo haya ya imani ni nini, nitaeleza kwa namna ya kipekee ili kwamba hata mtoto wa shule la msingi aelewe imani ni nini. Nimesema mwanzo ya kwamba moja miongoni mwa vitu vigumu kueleza katika imani la Kikristo ni kushindwa kueleza imani. Katika lugha ya Kifaransa inaitwa la foi, na katika lugha ya Kiingereza inaitwa the faith. Hili ndilo imani. Hivi imani ni nini? Mimi ni mwaminio, mimi ninaamini. Imani ni nini? Ni moja miongoni mwa mambo nyeti sana ambayo yamekuwa yakishinda watu kueleza katika miongo ya maisha ya Ukristo. Katika nyakati tofauti za Kikristo, watu wengi wamekuwa wakipata shida ya kueleza imani ni nini. Na si imani tu, lakini pia na mambo mengi sana ya Kikristo. Sasa leo katika episodi hii ya tatu ya somo hili, kimo cha mtu mkamilifu, kwa sababu imani ndiyo msingi, kwa sababu imani ndio kila kitu, nitajitahidi leo nieleze imani kwa njia ya kipekee, na nitaeleza imani kupitia vitendo, ambapo naamini kila mtu ataelewa imani ni nini. Sema amen. Kwa hiyo ninachoomba ni kwamba uwe tu makini na mimi, unifuate kwa umakini sana. Sitamani sana mtu kuwa mahali penye fujo wakati anasikiliza video zangu. Ningetaka kabisa uwe mahali penye utulivu ili uweze kuelewa ni kipi tunataka kuongea. Kabla sijaenda, nataka nisome vesi moja hapa, mbili au tatu au vesi nne tu. Sitasoma vesi nyingi hapa, ni vesi tu za kiingilio cha imani. Hapa Yesu anaongea, ni katika kitabu cha Mathayo sura ya 8 na mstari wake wa 10. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli.
Yesu anashangaa na imani la huyu afisa wa askari jeshi. Yesu alikutana na huyu afisa wa askari jeshi. Huyu afisa akamwambia Yesu, mtumishi wangu anaumwa nyumbani. Yesu akaambia huyu afisa wa askari jeshi ya kwamba sawa, nitakuja nimwombee ili apone. Huyu afisa wa askari jeshi akaambia Yesu, hapana, huna haja ya kufika kwangu nyumbani. Mimi pia ni mkuu wa majeshi, na uwaga tu nasema neno moja, nenda na wanaenda, usiende na hawaendi. Na pia nina wakuu walio juu yangu katika kazi yetu ya kijeshi, na wao pia uniambiaga tu neno moja, nenda na ninaenda, usiende na siendi. Kwa hiyo wewe kama Yesu huna haja mpaka ufike kwangu ili ule mtumishi wangu apone. Wewe tamka neno tu hapa hapa ulipo na mtoto atapona. Hilo imani likamstaajabisha Yesu. Ndo hapo Yesu akashangaa, akawaambia watu ya kwamba tangu niko hapa sijawahi kuona mtu mwenye imani kama huyo. Naendelea tena na vesi nyingine, sababu tunaposoma hapo tunashindwa kuelewa sasa imani ni nini. Yesu anaendelea anasema hapa pia katika kitabu cha Mathayo 8:26 akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Yesu yuko pamoja na wanafunzi wake, upepo unakuja baharini. Wanafunzi wake wanaanza uoga, tutafanya nini? Mwamshe huyo mzee. Wakamwamsha Yesu. Yesu akakemea pepo na bahari ikawa shwari. Ila katika kukemea pepo, Yesu akaambia wanafunzi wake, enyi wenye imani haba. Imani ni nini? Tukisoma katika Mathayo 9:22, Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Hizi ni habari za msichana ambaye alirejeshwa uhai na kuponywa, ambaye Yesu anaongea habari zake akamwambia, imani lako limekuponya. Ukisoma katika Mathayo 17:20, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala alitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Wow. Mkiwa na imani kama punje ya haradali. Nilipokuwa Dar es Salaam niliona punje ya haradali mpaka nikaziweka kwenye begi, nikaja na zile punje za haradali mpaka hapa nyumbani, na nina mpango wa kuzipanda ili kwamba zimee hapa, niambie watu hii ndio punje ya haradali aliyosemaga Yesu. Nimetoka na punje za haradali Dar es Salaam ili kwamba nije nizioteshe DRC. Lengo langu kubwa ni kwamba hapa niwe na mti wa haradali sababu nilikuwa sijawahi kuuona. Sasa Yesu anaambia wanafunzi ya kwamba mkiwa na imani kama punje ya haradali, mtaambia mlima huu ng'oka. Hivi imani ni nini? Katika sehemu nyingi katika maandiko utakuta Yesu anaambia watu imani lako limekuponya, imani lako limekuponya, imani lako limekuponya. Imani ni nini? Nataka nieleze katika njia ya kipekee ili kwamba hata mtoto wa shule la msingi aelewe imani ni nini, sababu imani ndiyo msingi wa Ukristo. Biblia inasema ya kwamba bila imani huwezi kumpendeza Mungu. Biblia inasema ya kwamba yeyote ajaye kwa Mungu lazima aamini kama Mungu yupo. Bila imani huwezi kuwasiliana na Mungu. Bila imani huna sehemu mbele za Bwana. Imani ni nini? Basi katika lengo la kufahamu imani ni nini, embu fungueni pamoja na mimi katika kitabu cha Wahebrania. Wahebrania katika sura yake ya 11. Naamini ya kwamba leo utaelewa imani ni nini. Wahebrania sura 11 na mstari wake wa kwanza. Hapa kuna maelezo mazuri sana kuhusu imani. Hii vesi Hata watoto wa shule la msingi wanaifahamu. Na hapa kuna misemo miwili mikubwa ambayo kupitia hii misemo miwili tutafahamu imani ni nini. Nisikilize sasa. Katika Waebrania 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hapo kuna misemo miwili. Msemo wa kwanza, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Huo ndo msemo wa kwanza. Msemo wa pili, imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hiyo ndiyo misemo miwili tutakayoeleza. Sasa hiyo misemo miwili imetafsiri imani vizuri sana. Leo utaelewa imani ni nini. Hebu sema imani ni nini? Glory to God. Imani ni nini? Leo nataka niende polepole sana mpaka mnielewe. Yaani leo upende usipende utaelewa imani ni nini. Na kuanza leo utatoka huko jasiri na uelewa mkubwa wa imani ni nini. Na kupitia ya maelezo ya imani ni nini ndo nitaeleza, ndo mtaelewa pia imani ya kiakili na imani ya roho. Waebrania 11:1. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Tunaanzia hapo. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Moja, kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Hakika ya mambo yatarajiwayo. Mambo ambayo hayapo, lakini unatarajia hayo mambo yatakuja. Sasa kuwa na uhakika wa mambo hayo ambayo hayapo. Sasa uwe na uhakika wa hayo mambo unayotarajia kwamba yatakuwepo. Kitendo cha kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo ndilo imani. Lakini hapo maelezo bado hayajatosha. Nataka niingie zaidi katika maelezo ili muelewe imani ni nini. Leo hata mtoto wa shule la msingi ataelewa. My God, thank you Holy Spirit. Roho Mtakatifu yuko hapa. Imani ni kuwa na hakika ya mambo usiyoyaona, kama mtu alivyo na uhakika wa mambo aliyonayo kupitia hisia zake tano na mwili wake. Uhakika wa mambo ambayo unayatarajia yatakuwepo. Nikupe mfano. Unapotoka kwako nyumbani Jumapili, unaanza mguu au unaingia kwenye gari lako au unaingia kwenye bajaji, una uhakika 100% kwamba nitafika kanisani, na una uhakika 100% kwamba nitatoka kanisani nitarudi tena nyumbani. Hata kama hujafika kanisani, lakini una uhakika ya kwamba utafika kanisani. Matarajio yako ni kwenda kanisani. Unatoka nyumbani, unaingia katika gari lako, akili zako zinaelekea kanisani. Kati ya nyumbani na kanisani kunaweza kukatokea ajali, lakini hayo yote wewe huyaoni. Wewe unaona kitu kimoja tu, nitafika kanisani, tumalize ibada na nirudi nyumbani. Una uhakika ya kwamba utafika kanisani na una uhakika ya kwamba utarudi nyumbani. Huoni shaka, huoni shaka. Hivi mnanipata vizuri eh? Huoni shaka, yani una uhakika. Ni kama vile unapotoka unaenda kazini, Mtu anakuuliza, bado unaenda wapi? Na wahi haraka hapa kazini. Una uhakika ya kwamba hivi naenda nitafika kazini na nitarudi, nitatoka kazini nitarudi nyumbani. You are sure. Are we together? Sasa kile kitendo cha kuwa na uhakika na mambo yanayotarajiwa ndio imani. Katika lugha nyingine hapa ni hivi. Kila mtu ana imani. Mkristu mpagani ana imani, mchawi asiye, kila mtu kwanza, Mungu amempa kila mtu imani. Haleluya, haleluya. Sasa nafikiri umeelewa hapo. Sasa imani letu la Kikristo ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo katika neno. Imani ni kitu kiko ndani ambacho hakuna mashaka kwenye imani. Yaani imani kinyume chake ni mashaka. Oh, chaki yangu eh. Imani kinyume chake ni mashaka. Huwezi ukawe na imani na ukawe na mashaka, hapana. Kama una mashaka maana yake huna imani, na kama una imani maana yake huna mashaka. Ukiona bado unashakia jambo maana yake hujaliamini, sababu imani halina maswali, imani halichunguzi, imani linaamini tu basi, na haliulizi na halina maswali na halitaki kufahamu kwa nini. Imani halitaki maelezo mengi, imani linaamini tu basi. Sasa nataka nianze msemo wa pili. Huu msemo wa pili ndo utaeleza vizuri zaidi. Nimesema leo hata mtoto wa shule la msingi ataelewa imani ni nini. Msemo wa pili unasema hivi: ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Okay. Msemo wa pili, bayana ya mambo yasiyoonekana. Msemo wa kwanza, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Yaani una uhakika na mambo. Jamani, nimekula vumbi hapa. Una uhakika na mambo ambayo yanatarajiwa yatakuwepo, na wewe una uhakika nayo kama vile yapo tayari. Yani hushakii, yani huoni wasiwasi mle ndani, una uhakika na hayo mambo, ndio inaitwa imani. Si hilo tu, cha pili ni kwamba imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hapa ndo mtadumbukia chini kidogo kwenye huu msemo wa pili wa maelezo kuhusu imani. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo usiyoyaona, kama mtu alivyo na uhakika wa mambo aliyo nayo kupitia hisia zake tano za mwili. Una uhakika wa vitu ulivyo navyo. Bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa nataka tuanze vizuri katika mwili wa kawaida ili uje uelewe hii ni nini. Kwa mfano mimi jinsi nilivyo hapa, nina uhakika kabisa ya kwamba huu ubao ni mweusi. Nina uhakika kabisa ya kwamba hii ni simu. Hii hapa, hii ni simu. Hii ni simu. Nina uhakika. Na hii ni simu ya mke wangu, na hii ni kava ya simu ya mke wangu ambayo huwaga natumia kusoma Biblia. Nina uhakika ya kwamba hii ni simu.
Nimepataje uhakika kwamba hii ni simu? Ni kwa sababu macho yangu yanaona hii simu. Ndo sasa nimepata uhakika ya kwamba hii ni simu. Sasa hili imani ambalo limenipa uhakika wa kujua hii ni simu ndo inaitwa imani ya kiakili. Kwa nini? Kwa sababu imekuja kupitia kuona. Kwa mfano, nafunga macho, sioni, nagusa hivi. Sioni, nafunga macho na ninagusa, nasema hii ni simu. Yaani kwa jinsi ninavyoigusa hii, hii ni simu. Hii hakiwezi kuwa kitu kingine. Na kwanza hii hapa ni cover. Yeah. Hii ni cover ya simu. Yes, hii ni simu hii. Na haya ni macho ya simu haya. Na upande huu ndo screen. Yeah. Hii ndo screen. Na hii ndo cover. Kwa hiyo nataka nirudishe cover. Niangalie wapi kwenye kuwa macho kwanza. Macho ndo haya, narudisha. Yeah. Good. Hii ni simu. Nimeingiza cover vizuri. Wow. Kwa nini nina imani kwamba hii ni simu na sioni? Ni kwa sababu nimegusa. Nimetumia hisia ya kugusa. Na ili kwamba nijue hii ni simu, ilibidi kwanza ndani yangu kukutaniwe base de données, kukutaniwe database ya simu, ili kwamba nijue hii ni simu. Yani baada ya macho kuona, nafikiri wote waliofundisha saikolojia watafahamu hili. Macho yanaona kitu kikiwa kimepinduka hivi, baadaye inachukua hii habari inaipeleka kwenye ubongo. Sasa katika ubongo kuna sehemu inaitwa sehemu ya kumbukumbu. Katika sehemu ya kumbukumbu kuna picha ya simu ambazo nimewahi kuona zote katika macho yangu. Kwa hiyo ninapoona hii simu hapa hivi siwezi nikatambue kama ni simu kwa kuona tu kwa haya macho. Inabidi kwanza hii habari ichukuliwe ipelekwe kwenye ubongo, alafu ubongo wangu ucommunicate na utafute simu zingine ambazo nimewahi kuona zinazofanana na hizi, alafu ubongo ujue kwamba hii ni simu ya Infinix, ndipo ubongo utume habari kwenye kinywa, alafu kinywa kitamke hii ni simu ya Infinix. Hiyo ndio inaitwa imani ya kiakili, sababu imekonektiwa kuanza macho kuona nje na kuconnect na database ya akili ndani, and then nikatoa information nje baada ya kupata result kwamba hii ni simu. Mnaona jinsi gani nilivyo na uhakika hapo? Nina uhakika na simu kwa sababu nimeiona. Huwezi nidanganya kwamba hii si simu. Hapana, mimi nina uhakika hii ni simu kabisa, sababu ninayo mikononi na nimeiona na nimeigusa, ndo hii naiona, this is the telephone. Na zaidi hapo, hii ni simu ya mke wangu. Kwa hiyo nina uhakika hii ni simu na ni simu ya mke wangu. Are we together? Kwa nini huo uhakika ninao? Ninao kwa sababu ninaona. Kwa hiyo imani sasa ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa yale yasiyoonekana, sasa ubayana, kuwa sasa na uhakika na yale yasiyoonekana, yaani yasiyoonekana, yasiyonusika, yasiyogusika, yasiyosikilika, kuwa na uhakika sasa na hayo mambo ndo imani. Naomba nisome vizuri. Sasa imani letu, imani ni hisia nyingine. Kama hizi hisia tano zinazokupa akili ya imani ya kiakili, kama hizi hisia tano zinavyokupa imani ya kiakili, mwili una hisia tano ambazo zinakupa uhakika wa mambo fulani kupitia hizo hisia tano zinapoingiza hicho kitu katika mwili wako au katika ubongo wako au katika akili zako, sababu hakuna kilicho katika akili ambacho hakikupitia hisia tano. Kwa hiyo mwili una hizo hisia tano, na hizo hisia tano pia zinakuingiza vitu na zinazaa imani ndani yako, ndo inaitwa imani ya kiakili. Hii imani ya kiakili pia inatenda kazi. Hii imani ya kiakili pia ni kubwa mno, ni kitu kikubwa. Hii imani ya kiakili pia inaponya. Hivi mnaelewa tofauti kati ya imani ya kiakili na imani ya kiroho eh? Hii imani ya kiakili hii haiokoi. Hii imani ya kiakili haiwezi kukupeleka mbinguni.
ila inaweza ikatende mambo makubwa. Unaweza ukaamini Mungu kwa imani ya kiakili, ila usitarajie kwenda mbinguni. Nataka nieleze vizuri hapa. Kwa kawaida huwezi ukapata imani ya kiroho kama hujaanza kwa imani ya kiakili. Wakristo wote wanaanzia hapa kwa imani ya kiakili. Sasa katika elimu yetu ya cheo kimo cha mtu mkamilifu ni kutoka katika imani ya kiakili na kuja katika imani ya kiroho. Ndo mwanzo wa ukamilifu wako, njo base ya ukamilifu wako. Wengi walioponyewa na Yesu katika Biblia hawakuwa wameamini Yesu kiroho, ila walikuwa na imani ya kiakili. Baada ya kuona miujiza aliyofanya Yesu, wakamfuata Yesu na kweli wakapona, na Yesu aka-appreciate imani lao. Lakini Yesu anapoongea neno wanakataa, wanampiga majiwe. Wanaona miujiza anayofanya Yesu, wanasikia habari za Yesu, wanaamini kiakili ya kwamba tukifika kwake tutapona, and they go there. Wamepata information kupitia hisia zao tano, zikaingiza habari katika ubongo wao, zikaingiza habari katika akili zao, na wakaamini kabisa, huyu kwa gisa alimponya fulani, na mimi nikifika ataponya mtoto wangu. Na wanaenda kwa huyu Yesu, na bila shaka wanapona. Wamepona, lakini wana imani ya kiakili. Imani ya kiakili pia inaweza ikafanya mambo makubwa. Imani ya kiakili inaweza ikaponya wagonjwa. Imani ya kiakili inaweza pia ikaumbe, lakini imani ya kiakili haiokoi. Sasa Wakristo wengi wako katika imani ya kiakili na watakatifu wengi wameishia katika imani ya kiakili. Naendelea. Kwa mfano, una njaa. Nataka nieleze tena imani ni nini. Kwa mfano, una njaa na unatafuta chakula. Una njaa sana na una haja ya chakula, lakini mahali ulipo na mahali penye kuwa mkate pana kama vile kilomita 1, lakini una pesa za kununua mkate. Unanipata vizuri eh? Una pesa za kununua mkate, pesa unazo, sawa. Unatafuta nini? Mkate. Nataka nieleze mpaka mtoto wa shule la msingi aelewe imani ni nini. Na mahali mkate ulipo ni mbali kidogo. Sasa hata kama hujapata mkate, lakini kwa sababu una pesa, una uhakika kwamba una mkate. Wanakuambia mikate iko pale. Ah, okay, sawa, haina shida, nitakwenda kuchukua mkate. Si niko na pesa, mkate haina shida, mkate niko nao. Si niko na pesa. Mkate moja ni shilingi ngapi? Mkate moja ni 1000. Ah, okay, nina 10,000 hapa. Kwa hiyo mkate nitaupata. Kwa hiyo mkate ninao. Hujawa na mkate katika mikono yako, lakini una bayana ya mkate ambayo ni pesa za kununua ule mkate. Lakini mkate kama mkate hujawa nao, lakini una uhakika wa mkate. Hata kama huoni mkate, unatarajia kupata mkate na una uhakika wa mkate kwa sababu tayari una pesa za kununua mkate. Hivyo unanipata vizuri? Sasa zile pesa ndo imani. Ule mkate ndo mambo yasiyoonekana. Mambo yasiyoonekana. Mambo yasiyoonekana ndo mkate. Pesa ndo imani. Mnaelewa vizuri hapa? Nataka nieleze ili mtoto wa shule la msingi aelewe. Sasa bayana ya mambo yasiyoonekana, pesa ulizo nazo ambazo zinakupa uhakika ya kwamba una mkate hata kama hujaununua, lakini una pesa za kununua mkate. Una uhakika ya kwamba hata kama huoni mkate, hata kama hujawa na mkate, lakini other long other una pesa za kununua mkate na unajua mikate iko pale.
Kwa hiyo una mkate tayari, unaweza kwanza ukamalizia kazi zako unazozifanya na unaenda unanunua mkate. Kwa hiyo njaa ya mtu ambaye hana pesa za kununua mkate na njaa ya mtu ambaye ana pesa za kununua mkate ni njaa mbili tofauti. Ikiwa unasikia njaa ya mkate na wewe huna pesa za kununua mkate, utahangaika. Kwa nini? Kwa sababu huna uhakika wa ule mkate kuupata. Hivi mnaelewa vizuri? Naeleza, yani hapa naeleza kwa ngazi ya chini sana ili kwamba kila mtu aelewe. Huna pesa za kununua mkate. Sasa utahangaika sababu huna uhakika wa mkate. Yani huna uhakika wa mambo unatarajia kupata mkate. Sasa huna uhakika wa kupata huo mkate. Kwa nini? Kwa sababu huna pesa. Lakini ukiwa na pesa una uhakika wa mambo yatarajiwayo. Yaani mkate ambao unautarajia, una uhakika wa kupata mkate ambao unautarajia. Kwa nini? Kwa sababu una pesa. Na bayana ya mambo yasiyoonekana ni pesa zako. Kwa nini? Kwa sababu hizi pesa zinakupa uhakika wa kupata mkate. Kwa hiyo sasa imani ni pesa na mkate unaoutafuta no mambo yasiyoonekana. Sasa imani ni nini hapa? Imani ni pesa za kununua mkate usioonekana. Sijui mmenielewa? Nafikiri kila mtu hapa, nataka kila mtu aelewe imani ni nini. Hilo ndio imani in global. Na kila mtu ana imani. Mungu kama Mungu katika uungu wake alihakikisha aweke sehemu ya imani ndani ya kila mtu. Kila mtu ana imani. Hakuna mtu ambaye hana imani. Narudilia tena, kila mtu ana imani. Mungu alimpa kila mtu imani katika maisha yake. Sasa inategemea imani lako unalitumiaje. Sababu imani pia ni karama. Kuna karama ya imani pia. Kabla sijataka kwanza tuongee aina za imani, hatujaenda huko. Sababu tukianza kuongea aina za imani ni nyingi sana. Amen. Twende sasa hapa. Katika mwili kuna zile hisia tano tunazofahamu. Na hizo hisia tano zinasaidia mwanadamu kuwa na mawasiliano na ulimwengu anakoishi. Katika nafsi, samahani, sitaandika, ubao wangu ni mdogo. Katika mwili kuna hisia tano. Hisia tano za mwili ni kuona, kunusa, kuonja, kugusa na kusikia. Hisia tano za mwili: kuona, kunusa, kuonja, kugusa, kusikia. Hizi hisia tano za mwili ndo zinasaidia mwili wa mwanadamu kuwa na mawasiliano, na ulimwengu au na mazingira ya ulimwengu anakoishi. Ndio maana Mungu kampa mwanadamu hizo hisia tano ili kwamba uwasiliane na dunia, uwasiliane na miti, uwasiliane na ndege, uwasiliane na wanyama, uwasiliane na wanadamu wenzako, uwasiliane na ardhi. Mungu amekupa nini? Hisia tano. Na hizi hisia tano zinaweza zikadanganyike, sababu kuna jambo unaweza ukaliona ukafikiri ni A, kumbe ni B. Katika mwili ndo hivyo, katika mwili ndo hivyo, sio katika nafsi jamani. Katika mwili kuna hizo hisia tano ambazo Mungu amempa mwanadamu ili awe na mawasiliano na dunia anayoishi. Na hisia tano za mwili ni kuona, kunusa, kuonja, kugusa, kusikia. Hizi hisia tano, unapoona kitu kuzipitia, una uhakika wa kitu ulichokiona. Naendelea. Nafsi pia, nafsi lame ina hisia zake tano ambazo pia hizi hisia tano zinasaidia nafsi kuwa na mawasiliano na mwili na kuwa na mawasiliano na roho. Hisia tano za nafsi ni, nimejaribu kuziandika kwa Kiswahili: akili, kuhisi, mawazo, kumbukumbu na dhamira. Ila sasa haya mambo tunayafundishaga huko kwa Kifaransa, sasa hapa nafunza kwa Kiswahili.
Najaribu kutafsiri tafsiri hapa. Hisia tano za nafsi: akili, l'intelligence, kuhisi, sensation, mawazo, kumbukumbu, memoire kwa Kifaransa, zamira, la conscience. Nafikiri nimetafsiri vizuri hapa. Hizi hisia tano zinasaidia nafsi kuwa na mawasiliano na mwili na kuwa na mawasiliano na roho. Na hapa ndo kunalala sensation zote za mwanadamu. Ndio maana tunawaambiaga hivi, kutetemeka au kusikia muwasho sio thibitisho kwamba una Roho Mtakatifu. Hapana. Kutetemeka, kusikia miwasho ni moja miongoni mwa hisia tu ambazo ziko katika nafsi ya kila mwanadamu na zinamsaidia kuwasiliana na mwili. Kwa hiyo unaweza ukasikia muwasho hapa na ukajimanifeste kwenye mwili. Haina uhusiano wowote na Roho Mtakatifu, nothing to do with the Holy Spirit. Mwili ukikutana na nguvu zozote zile za kigeni unaweza ukareact. Hata ukikutana na mchawi, nywele zinaweza zikakokoteke, nywele zinakokoteka. Kama vile tu ukikutana na malaika pia nywele zinakokoteka. Kwa hiyo hii haina uhusiano wowote na Roho Mtakatifu, ni hisia za mwanadamu. Sasa mtu anapokuwa anaomba sana, anakuwa très sensationnel aux esprits. Sijui nisemeje. Anakuwa na uwezo wa kuhisi haraka mambo ya kiroho. Nafikiri hicho Kiswahili kiko vizuri. Mtu akuwa akiwa mtu wenye kudumu katika maombi, il devient très sensationnel aux esprits. Dans le monde des esprits. Naanza ubiri kwa Kifaransa. Mtu akiwa mtu ambaye anaomba sana, anakuwa mtu ambaye ana, yani hisia zake za ndani ziko haraka sana kupata hisia za kiroho, kiasi kwamba mtu wa giza hata akipita karibu yako you feel something. Kiasi ya kwamba hata malaika akipita karibu yako you feel something. Kiasi ya kwamba hata roho ikipita karibu yako you feel something. Hata roho ya mtu aliyefariki ikipita karibu yako you feel something. Kiasi kwamba ukikaa hata kwenye msiba you feel something. Hiyo haina uhusiano wowote na Roho Mtakatifu. Sote tunapitia hayo, sote tunapitia hayo, kila Mkristo anapitia hayo. Wengine nywele zinakokoteka kila saa, kila mahali. Yani it has nothing to do with the Holy Spirit. Either ni malaika tu wako karibu yako wanakuja kukutembelea, na kama sio malaika, either ni mapepo yako karibu yako, na kama sio mapepo, either mwili tu una feel un corps étranger, kitu kigeni ambacho kinaukaribia. It just do like that. Sawa, haina uhusiano wote na Roho Mtakatifu. Sasa katika roho yako kuna nafsi moja, kuna hisia moja tu. Nimeanza na kuonyesha hivi. Hii hisia ya mwili inasaidia wewe kuwasiliana na ulimwengu. Hizi hisia za mwili. Hizi hisia za nafsi zinasaidia wewe kuwasiliana na mwili na kuwasiliana pia na roho. Sasa katika roho kuna hisia moja tu ambayo inasaidia wewe kuwasiliana na mambo ya rohoni. Na hiyo hisia moja tu iliyo katika roho ndo inaitwa imani. Hivi mnaelewa vizuri? Yaani katika lugha nyingine imani ndo hisia ya sita. Ukiacha hizi zako tano za mwilini, kuna nyingine ya sita inaitwa imani. Imani ndio hisia kubwa zaidi. Sasa hii ya imani hii haiwezi danganyika hata kidogo. Hii ya imani ni kubwa sana, ni Mungu aliiweka hapa, ni kubwa sana kuliko hizi zingine. Inaona kwa mbali sana kuliko hizi. Sijui kama ninaeleweka. Nataka niongee kitu kingine hapa. Imani inategemea sasa na jinsi unavyolitumia. Imani ndiye kitu pekee ambacho kinaponya mwili wa mwanadamu. Ukweli wa uponyaji ni hivi.
Sababu nimeona watu wengi, mtumishi niombee, ni mtumishi niombee. Sawa, lazima tuwaombee ili mpone. Lakini uhakika kabisa wa mambo, kinachokuponyesha sio maombi. Listen to me. Nataka niwaambie ile kweli, ili kwamba mjue kweli. Biblia inasema mtajua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Uhakika wa mambo, kinachokuponyesha wewe sio maombi. Kinachokuponyesha ni imani lako. Unaona? Kinachoondoa magonjwa ndani yako ni imani lako. Maombi yanatenda kazi kulingana na imani lako. Sasa yategemea hapa una imani kiasi gani kwa yule mponyaji. Ndio maana wengi wanakuja waombewe, wanatoka hawaponi. Na mpagani tu anakuja anaombewa na anapona. Na Mkristo anakuja anaombewa haponi. Na mpagani anakuja anaombewa anapona. Nataka niwahakikishie kitu kingine. Mungu hakuponyi sababu uko Mkristo. Ili sasa utashtuka. Mungu hakuponyi sababu uko Mkristo. Mungu anakuponya kulingana na imani lako. Ndio hili nimewaambia hapa, ndio hili imani la akili. Tusome Biblia. Mtasema mtumishi, basi hayo mbona kama mapya sasa hayo jamani. Biblia inasema hivi, huyu ni Yesu Kristo mwenyewe, sio mimi. Sio mimi, ni Yesu Kristo mwenyewe. Yesu anaongea anasema, niko katika Marko sura yake ya 2 mstari wake wa 5. Huyu ni mtu aliyepooza. Sikiliza, naanza mstari wake wa kwanza basi. Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadhaa wa kadhaa, akasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlango ukawa, akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza. Watu wakaletea Yesu mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwepo na wakaisha kuivuja. Wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Huyu mwenye kupooza hakuwa mwamini wa Yesu. Walioleta huu mgonjwa hawakuwa waamini wa Yesu. Naye Yesu alipoiona imani yao, Yesu alipoona nini? Imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi walikuwepo huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamea dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Yesu alipoona imani yao, imani yao wanani? Wale walioleta yule mgonjwa. Sio hapo tu. Unajua mimi nitasoma fasi nyingi hapa ili kwamba uelewe. Kwa hiyo wakati mwingine ukienda, naomba mniombee, wende na imani. Niko katika Mathayo 9:22. Hapa ni habari za msichana aliyeponywa na Yesu. Kwa maana alisema moyoni mwake, huyu mama alisema moyoni mwake, nikigusa tu upinde wa vazi lake nitapona. Nikigusa tu upinde wa vazi lake nitapona. Alisema wapi? Moyoni mwake. Nikigusa tu pinde la vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamuona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Imani yako. Sio hapo tu, naongeza fasi nyingine. Haleluya. Naongeza hapa pia katika kitabu cha hapa hapa tu katika kitabu cha Mathayo. Mathayo Sura yake ya 9 mstari wa 29 naanza 27. Hawa ni vipofu. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Receive. My God. Kwa kadiri ya imani yenu mpate. Yaani unapata kadiri ya pesa zako ulizo nazo. Ukiwa na 1000 utapata bidhaa ya 1000. Ukiwa na 2000 utapata bidhaa ya 2000. Ukiwa na 20,000 utapata bidhaa ya 20,000. Kwa hiyo imani lako ndio mtaji wako. Imani lako ndio pesa zako. Imani lako ndicho ambacho lina determine ni kipi utakachokipata kulingana na imani lako. Sasa kama huna imani hutapata. Kwa Mungu unaweza ukawe huna imani na la kiakili na la kiroho. Sasa kuna Wakristo wengine hawana imani na la kiakili na la kiroho. Wanatoa ile chembe chembe ya imani ambayo Mungu aliweka ndani yao. Naongeza, ujue ya kwamba imani lako ndio litakalokuponya, sio maombi. Maombi hayaponyi. Kinachoponya ni imani. Ndio maana zipo karama. Karama sasa zinakuja ili kusisimua imani lako. Yaani na kuombea huponi, na kuombea huponi. Kinachofanyika sasa ni nini? Yaani huna imani. Mungu sasa kupitia karama anakueletea baadhi ya mambo ambayo yanasisimua imani lako mpaka unapona. Wacha niwape mfano. Mfano mmoja mzuri sana ni huu. Ndugu Branham, Nabii William Marion Branham, kuna mahali alienda kuombea binti mmoja ambaye alikuwa amepooza muda wa miaka kama 10, amepooza huyo binti. Alipofika pale akauliza ule binti, je, una imani? Ule binti akasema ndiyo, nina imani. Ndugu Branham akamwambia hivi, siwezi kukuombea kama huna imani, sababu nikikuombea na wewe huna imani nafanya kazi bure. Ule binti akajibu ndugu Branham akasema ndiyo, nina imani. Ndugu Branham akamwangalia yule binti, akamwona yule binti hana imani, lakini yeye anadai kwamba ana imani. Ila ndugu Branham akamwambia huna imani. Yeye akasema mimi nina imani. Akasema sawa, sasa nataka nikuonyeshe kama huna imani. Akamwambia, si unaona pale kuna kamba? Palikuwa na kamba moja hivi. Nafikiri mnajua nyote kamba. Kamba. Sasa kwenye ile kamba kulikuwa mle ndani kulikuwa mmeingizwa vitu kama vile ring. Kama vile ring iko ndani ya ile kamba, iko ndani ya ile kamba. So mnaona hivi vitu ambao watoto waga wanachezea chezea. Okay. Yaani kamba alafu kumeingizwa vitu kama vile ring. Kama vile pete. Aha, kwa mfano pete yangu hii. Alafu kitu kama kamba ndo hii, alafu kitu kinaingia hapo hivyo. Alafu vinawekwa wekwa mle ndani ya ile nyumba kwenye makamba. Nafikiri mmeelewa hapo. Sasa ndugu Branham akaambia ule binti, kama una imani, so umesema una imani, na binti analala kwenye kitanda. Kisha akamwambia kama una imani, naomba ucommand ile ringi yenye kuwa ndani ya ile kamba izunguke, iende huku na irudie ikuje huku. Yaani bila wewe kugusa. Yaani kama una imani, siringi iko hivi, siringi iko ndani ya kamba. Wewe sasa hapo kitandani ulipo hapo, ucommand, useme, utamke neno ili kwamba ile ringi ndani ya kamba izinguruke iende na tena ikuje irudi hivi. Kama una imani ufanye hivyo. Yule binti akasema, Nabii Branham, hilo kweli linawezekana? Hilo haliwezekani. Aha.
Ndugu Branham akamwambia, ndio maana nilikwambia huna imani. Sababu imani, kwa imani yote yawezekana. Hakuna lisilowezekana kwa imani. Sasa kama unashindwa kuzungusha ile ring kwenye kamba na ukiwa umelala kitandani, maana yake huna imani. Ule binti akauliza ndugu Branham, je, wewe unaweza? Akamwambia, mimi ninaweza. Hebu zungurusha basi tuone. Akamwambia, haya, sasa angalia, nataka kukomanda ile ringi izunguke. Ndugu Branham akasema pale, akaambia, wewe ring ndani ya hiyo kamba, na nasema zunguka kwa jina la Yesu. Ringi ikaanza kuzunguka. Brrr, ikafika mwisho. Tena ikazunguka. Brrr, akasema okay ring, simama hapo kwa jina la Yesu. Ikasimama, boom. Ule binti pale pale akaamka na akasimama. Na akapona. Pale pale mwenyewe bila hata haja, kabla hata hajaombewa. Na mwenyewe akasema, huu nimepona. Na akaanza tembea, nimepona, nimepona. Sijawahi kuona jambo kama hili. Huu ni muujiza wa ajabu. Nimepona, natembea pale pale. Unaona? Shida kubwa tulio nao Wakristo wengi hawana imani. Hata na wewe pia unanisikiliza, huna imani. Ndugu Branham wakati mwingine anatembea, anakutana na mtu mmoja yuko kwenye wheelchair, gari la walemavu, na mke wake anamsukuma kwenye ile wheelchair, na yule mtu ana Biblia mikononi mwake, ameshikilia Biblia hivi, na mke wake anamsukuma kwenye wheelchair, na yule mtu analia. Naona hiyo picha, yaani ndugu Branham anatembea zake, akakutana na huyo mtu ambaye mke wake anamsukuma kwenye wheelchair na ana Biblia na analia. Ndugu Branham akasimama akaenda kwa ule mtu akamwambia, jamani, mbona naona picha mbaya hapa? Wewe kwanza ni mlemavu, uko kwenye wheelchair, mke wako anakusukuma, alafu tena unalia na una Biblia, shida ni ipi? Ule mtu akajibu ndugu Branham akasema, natoka hospitalini na nilipokuwa hospitalini waliniambia ya kwamba nimebaki tu na wiki moja nitafariki. Ndio maana hivi niko ninalia, yaani hivi mimi siku zangu za kuishi zimeisha na nitakufa baada ya wiki mbili. Ndio gisi daktari ameniambia hospitalini. Akaamini maneno ya daktari, akaanza lia. Kwa sababu gani? Daktari alimwambia. Ndugu Branham akamuuliza hivi, je, hiyo Biblia ulio nayo mikononi unaiamini? Ule mtu akasema ndiyo, naamini Biblia kijaranta mpaka kijaranta. Haleluya! Imani, imani wewe. Akasema ndiyo, naamini Biblia, yani zaidi ya kuamini haya makaratasi humu ndani naamini mpaka kijaranta. Akamwambia sasa, unaamini kijaranta kwa nini? Akasema naamini kijaranta sababu wanaandika maandiko matakatifu ya Mungu. Kwa hiyo mimi naamini hiki kijaranta na naamini mpaka na kijaranta, yani naamini yote yaliyo ndani. Aha. Ndugu Branham akamwambia sasa, kati ya maneno ya daktari na maneno yaliyo katika Biblia unaamini kipi zaidi? Akasema kati ya maneno ya daktari na maneno yaliyo ndani ya Biblia naamini zaidi Biblia kuliko maneno ya daktari. Akasema okay, sasa unajua kama hiyo Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Je, unaamini hilo? Akasema ndiyo, naamini hiyo. Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Akamuuliza, wewe jina lako ni nani? Akasema mimi jina langu ni fulani. Kwa mfano aseme mimi jina langu ni Frederick. Okay. Sasa akamwambia hivi, sasa chukua jina lako, usiseme tena sisi tumepona, useme Frederick nimepona. Yaani pale mahali kwa kupigwa kwakwe sisi tumepona, wewe ondoa ile sisi tumepona, ujiweke wewe sasa. Yaani usome Biblia kama sasa ni habari yako wewe. Yaani usisome Biblia kama vile habari ya sisi, usome Biblia kama habari yako. Usome hivi sasa, usome kwa kupigwa kwake mimi Frederick nimepona. Fungua sasa. Frederick akafungua, akasoma kwa kupigwa kwake. Hivyo wanasimama barabarani, wanatoka, ule jamaa anatoka hospitalini, wako barabarani. Kwa kupigwa kwake mimi Frederick nimepona. Ndugu Branham akamuuliza, unaamini? Ndiyo. Basi kama unaamini simama kwa jina la Yesu. Na Frederick akasimama na akawa mzima. Uponyaji unalala katika imani. Hallelujah. Oh my God, my Lord, my Jesus.
Uwe na imani, yote yawezekana. Nakumbuka wakati mmoja ndugu Branham anatembea Ufilipino, akakuta watoto wawili wamesagwa na lori, wamegongwa na lori mpaka wamesagika. My God. Akasimama pale akaambia wale watu waliokuwa pale na askari polisi wa barabarani ambao wanafanya ripoti ya ajali. Watoto wawili walikuwa wanatoka shuleni, wana begi zao, wamegongwa na gari mpaka watoto wamesagika, wamesagika kabisa, damu imesambaa, mifupa yote imesagika, kichwa kimesagika. Ndugu Branham akafika pale, kwanza akasikia kitu kinamgusa hapa begani, kile kitu kikamwambia nenda ukaombe pale wale watoto wafufuke. Akatazama hivi, haoni mtu. Akazalau sauti, kama anaendelea tena ile sauti tena ikamwambia nenda uombe wale watoto wafufuke. Baadaye akatazama akaona sasa ule malaika. Ule malaika akamwambia nenda. Sababu watumishi wote wa Mungu wana malaika zao. My friend, huwezi ukawa mtumishi wa Mungu kama una malaika. Malaika lazima wako na wewe na lazima wanatembea na wewe na wanaongea na wewe. Kwa hiyo ndugu Branham akafika pale, akaambia wale watu, wale askari polisi na watu ambao wanakuja kushangilia ajali, akawaambia mnamo dakika 5 hawa watoto watatembea. Wale watu wakasema haiwezekani, hawa watoto wamegongwa, wamesagika, damu imesambaa kote, watatembeaje? Akasema kwa imani. Haleluya, Mungu atuongezee imani. Akasimama pale akasema hivi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nyinyi watoto. Wakati anaomba, my God, my Lord, my God, wakati ndugu Branham anaomba, damu iko pale chini inajikusanya yenyewe, mifupa inajiunganisha ya wale watoto, kichwa kilichosagika kinajiunganisha. Baada ya dakika 5 yeye kusema amina, watoto wakasimama. Watu walikimbia. Watu walikimbia. Wale askari jeshi wakajipanga hivi, wakampigia ndugu Lusako wakasema eti hatujawahi kuona mambo kama haya. Mpaka rais akamwita Ikuluni. Imani tu. Imani inaweza likafanya mambo ya ajabu. Wakati mmoja ndugu Branham anatembea, akauliza ndugu Baxter aliyekuwa naye, akamwambia, je, unaamini kama imani linaumba? Ndugu Baxter akasema, naamini lakini sijawahi kuona. Akamwambia, okay, leo imani litaumba. Tena litaumba kupitia bure. Yaani alitaumba kwa kuchukua kitu fulani, litaumba kupitia bure. Akasema hivi, kwa imani langu, kwa jina la Yesu Kristo, naomba mnyama atokee hapa. Ekirei akatoka pale. Naona mnyama anaitwa Ekirei, huyu ambaye waga anatembea tembea kwenye ngazi kadogo hivi kanatembeaga haraka haraka. Ndugu akashangaa, ndugu Baxter. Ndugu Branham akapiga ule mnyama risasi, akafa, akatoka damu, wakagusa nyama yake, ni mnyama kabisa kabisa. Akasema kwa jina la Yesu atokee wa pili, wa pili akatokea. Kwa jina la Yesu atokee watatu, watatu akatokea. Akaumba wanyama watatu. Wakasema no, this man is not a man. This man is not a man. Lakini alitaka kwa imani. Kwa imani. Siku moja yuko kanisani kwake. My God. Hey, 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 hey. Akaambia watu hivi, je, mnaamini kama Mungu anaweza yote? Watu wakasema ndio. Akasema sasa haya maua yaliyo hapa ya plastic, kwa imani yatageuka kuwa maua halisi. Na pale pale maua yakageuka ya plastiki kuwa maua halisi, na yakaanza kuota, yakatembea na yakaenea katika kanisa. Maua ya plastiki yakageuka, na watu wakaenda wakakata majani. Kweli ni majani kweli kweli. Imani, imani. Hii dunia tunayoishi iliumbwa kwa imani. Imani ni kubwa sana kuliko utu tuhisia twako tutano. Imani ni nzito, ni kubwa sana. Yani just believe. Wewe amini tu. Hata hivi ninavyoongea kuhusu imani, kama wewe ni mgonjwa hapo ulipo tu, bila hata sijakuombea, unaweza ukapona hapo hapo na unasimama. Amini tu, sababu Yesu aliyasema, wewe amini tu, just believe. Amen. Na unaweza ukasimama hapo hapo na unapona. Imani. Hey, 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 hey. My God, I'm feeling something right now. My God, my God, my God, my God. Imani linaweza likaumbe. Unaweza ukaumbe dunia nyingine kama una imani. Are you hearing me? You can make another world just if you believe.
Yaani mtu aliye na imani wakati anatembea, ni dunia zingine zinatembea, ni mataifa yanatembea kupitia yeye. Hey, je, una imani? Imani alioni shaka. Imani haliwezi shakia, haiwezekani. Si una uhakika? Kama mfano una hizi pesa, je, utashakia kwamba sina pesa na wakati unazo? Imani sio jambo la kuwazia. Imani liko, imani liko. Imani ni bayana. En anglais on dit, en français c'est une substance. Ni kitu kiko pale. Sio jambo la kuwazia, sio jambo la akilini. Imani liko, lipo kabisa na liko pale. Na alioni shaka. Na linakaa na linatulia, lipo. Sio ni kwa mfano hapa hivi ninaweza nikafikiria eti ninaona simu. Kama naona simu, kama si simu. No. Siwezi. Ninayo, ninaiona ndo hii na ndo hii hapa. Na hayo ndo macho. Sasa sembuse imani. Imani alifikiria fikiria, aliwazi, lipo, ni kitu kipo. Na ukiwa na imani unaweza ukafanya yote. Ndio Yesu akasema, mkiwa na imani kama chembe ya haradali, mtaambia ule mlima ng'oka. Imani kama chembe ya haradali. Sasa ukiwa na imani kama tunda la hembe, utafanyaje wewe? Si utafanya makuu ya ajabu? Ati uwe na imani alafu unaogopa wachawi. Imani unaogopa mchawi. Imani. Wewe una imani kweli? Una imani? Yaani imani ni kitu kikubwa sana, tena sana sana tena sana tena sana. Wokovu wako msingi ni imani. Imani lako. My God. Maombi yangu leo ni kwamba Mungu akuongezee imani. Ambia Mungu akupe imani. Kama hujawa na imani la kiroho, omba Mungu leo akupe imani. Uwe na imani tele kama mwana wa mfalme. Bwana akujaze na imani lake. Amen. Na hilo imani liwe imani sasa kwenye neno. Yaani yote yaliyoahidiwa humu katika hili neno kwako wewe ni kweli na ni amina. Huoni shaka. Neno lilisema hivi, huoni shaka wala ushaki wala hakuna hata punje ya shaka ndani ya akili zako. As long as neno linasema full stop. Imani kwenye neno la Bwana ndio kitu pekee ambacho tunaomba. Uliamini tu. Kuna ndugu mmoja hapa kwetu aliumwa. Akasema mimi ni Mkristo, nimeokoka, ninaumwa ugonjwa wa kipindupindu wa kuharisha. Unajua ugonjwa wa kipindupindu unaharisha mavi yenye kuwa kama maji, yenye kuwa na rangi kama maji ya mchele, na inaua haraka sana, sababu humu kwenye magoti tunasikia kama vile nguvu zinaisha, halafu mwili unaregea na unakufa. Huyu ndugu akaanza kuharisha hayo maji yanayofanana na mchele. Siku ya kwanza akaharisha, siku ya pili anamwambia bwana, tuwahi hospitalini wakuweke drip. Akasema siende hospitalini, nitakaa hapa, nitapona. Hivi mimi si ni Mkristo? Watu wakamwambia hey, si nina imani? Hey, nitakaa hapa nitapona, siende hospitalini, nitakaa hapa. Yule ndugu akakaa pale akapiga magoti, anapiga magoti na huku anaharisha, anapiga magoti na huku anaharisha, na akapona, na leo yuko mzima. Imani, imani linaumba, imani linaponya, imani linatenda yote. Imani. My friend, tukiongea kuhusu imani, majasiri wa imani wako wapi? Hii dunia tunayoishi iliumbwa kwa imani. Ni Mungu tu alitamka dunia iwe na ikawa. Maji yaliumbwa kwa imani, vyote tulivyo viliumbwa kwa imani. Mungu akupe imani leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea imani in the name of Jesus Christ, ili kwamba leo utoke ukiwa mtu mwenye kuwa na imani kwenye neno la Mungu, kama jinsi ulivyo na uhakika wa kwenda nyumbani na kurudi kazini, kama jinsi ulivyo na uhakika wa kwenda kanisani na kurudi nyumbani. Lile imani ulilo nalo sasa, chukua lile lile imani liweke sasa kwenye neno la Mungu. Chukua ule ule msimamo uweke sasa kwenye neno la Mungu. Chukua ule ule uhakika ulio nao ya kwamba leo tena jioni utalala na utaamka kesho. Si una uhakika? Una uhakika leo nitalala na nitaamka. Sasa chukua ule uhakika ambao hauoni shaka ya kulala leo, uweke sasa kwenye neno la Mungu. Popote ambapo utafungua vesi yoyote, wewe usione shaka, uamini kwamba ni hivyo. Hapo yote kwako yawezekana. Kwa imani yote yawezekana.
Kwa imani yote yawezekana. Yaani hakuna kisichowezekana kwa imani. Yote yawezekana. Na ndio maana tuko jinsi tulivyo. Why? Because tuko na imani. Imani kwenye nini? Kwenye neno la Mungu. Tuko na uhakika wa mambo yatarajiwayo kwenye neno la Mungu. Tuko na bayana ya mambo yasiyoonekana yaliyo katika neno la Mungu. Sasa chukua imani lako lote lisimame kwenye neno. Ndo msingi wa imani ni neno la Mungu. So imani lako lote lisimamie kwenye neno. Usiweke imani kwa mwanadamu, usiweke imani kwa mchungaji wako, usiweke imani kwa kanisa lako. Kanisa lako, uweke imani kwa kanisa. Makanisa kunapitikana mambo ya ajabu sana. Imani lako liweke kwenye neno. Ah, my God, sijui niongee lugha gani hapo ili kwamba watu wanisikie. Weka imani kwenye neno, simamia kwenye neno. Kila neno la Mungu piga amina, lisilo neno la Mungu achana nalo. Ukisimama hivyo straight kwenye neno, wewe nani atakugusa? Nani? Pana kuweka imani kwenye karama. Karama zinapitiwa sana na shetani. Karama zilizo nyingi zinapitiwa na shetani kuliko kupitiwa na Mungu. Vile karama nyingi zinatumikishwa na shetani, na ni karama za Mungu, lakini zinatumikishwa na shetani. Chanzo kikubwa cha mizozo katika makanisa leo ni karama. Chanzo kikubwa cha kugawa makanisa leo ni karama. Chanzo kikubwa cha kutenga Wakristo na wachungaji wao leo ni karama. Karama, tumeona mengi sana kuhusu karama. Uwezo ukaweke imani kwenye karama. Ndio maana karama lazima zitembee katika utaratibu na uchunguzi mkubwa wa mchungaji wa mahali. Ndio maana sisi haturuhusu kila mtu kanisani, hey, asema Bwana wa majeshi, hey, asema hapana. Leta sema Bwana kwa majeshi, ambia kwanza mchungaji ofisini, Mungu amenionyesha hiki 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 kuhusu mtu fulani. Alafu yeye mchungaji atabeba habari kwa ule kondoo wake. Sababu wengi wana chuki zao, wengi wana conflict zao, anataka tu aje azitumie kanisani ili kuaibisha yule mtu ambaye wana chuki na yeye. Alafu anapitia eti njia ya karama, eti ana karama. Kumbe tu ni kutaka kumharibishia mwenzake tu. Mambo mengine ya uongo ya bure kabisa. Unaweza ukaweka imani kwenye karama? Hapana. Imani liweke katika neno la Bwana. Amen. Naamini leo mmeelewa imani ni nini. Ambaye hajaelewa imani ni nini, aulize swali. Bwana abariki haya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante, nashukuru. Bwana awabariki pia.